Umewahi kujiuliza ingekuwaje endapo mpaka sasa tungekuwa hatujagundua mavazi? Huenda tungefanana na wanyama. Nguo zilianza zamani pale maendeleo yalipoanzishwa. Wakati watu walianza kufikiria kwamba hatupaswi kukaa uchi, tunapaswa kufunika miili yetu ya siri kwa kutumia kitu. Kuanzia wakati huo, historia ya nguo ilianza. Wakati wa awali wa maendeleo ya mwanadamu, watu walivaa ngozi za wanyama na majani ya miti kufunika miili yao. Lakini baadaye walijaribu kuvumbua kitu tofauti ambacho ni rahisi kutumia na imara zaidi. Uvaaji wa nguo hizi uliwasaidia binadamu haswa katika kujikinga na vumbi pamoja na dhoruba kali. Unaweza ukajiuliza, unapovaa suti, gauni, tisheti, soksi, hutengenezwa na nini? Vyote hivi hutegemea nyuzi. Miaka ilisonga, siku zilienda, na watu walikuwa wakijaribu njia bora ya kutengeneza nguo. Na baada ya kuwa na majaribio mengi, kabla ya karne ya 7 kabla ya Kristo, watu walifanikiwa kugundua nyuzi. Hivyo unapovaa nguo ukapendeza, ufahamu nguo yako ni muunganiko wa nyuzi ambazo nyuzi hizo huweza kutokana na pamba, hariri, sufu, polista na kadhalika. Kazi ni Kazi imekutana na dada Halima. Yeye hutumia nyuzi kufuma vitu mbalimbali kama vile soksi, magauni, vibanio vya nywele na bidhaa nyingine nyingi. Licha ya kuwa yeye ni mwalimu, lakini ameamua kubuni namna ambayo anaweza kujipatia kipato.
Nilikuwa napenda, yani nikikuta watu wanafuma vitambaa na mimi nafanyaje? Yani kama ikaa iko kwenye yani moyoni napenda. Nikikuta hata kama kitambaa kimetupwa somewhere nakichukua na kifua kinakuwa kisafi, nafumua, nafuma kitu ninachokitaka. Basi nikaa najikuta nafuma, nikafuma mikoba yangu ya kuweka madaftari, nikaa naendea shuleni kabisa. Nakumbuka nilifumaga mikoba yangu miwili, nikaa nabadilisha kitu, chafua huu nachukua mwingine. Yaani hivi nikajikuta, lakini baba alikuwa hapendi. Yaani akinikuta nafuma anakasirika, anafoka, unafuma usomi sijui nini hivyo. Nabidi disappointed nikaacha. Yaani nikaacha kwanza kipindi kile nakumbuka nilikuwa niko kama darasa la 6 hivi. Nikaacha kabisa hizo habari za kufuma. Basi nikasoma nikamaliza primary, secondary mpaka advance mpaka chuo. Nilipomaliza sasa chuo, nikaa siku ndo nimekaa ndo nikakuta hivyo vimefumwa fumwa kwenye mtandao, nikapenda. Nikakumbuka nikasema mimi mbona kama najua kufuma? Maana ni miaka mingi yani sijawahi kushika tena hii sindano. Nikasema hebu ngoja nijaribu. Kuna mama jirani yetu hapa alikuwa anafuma fuma vitambaa na yeye. Nikamwambia hebu naomba sindano yako na uzi nijaribu kufuma kama nakumbuka. Basi akanipa. Nikajaribu. Kitu cha kwanza nilifuma ki headband cha mtoto cha kichwani, nikaweka naua. Yaani nikafurahi, nikasema kumbe sijasahau kufuma. Nikasema kwa kipaji kipaji hakifi. Maana ni kama kipaji ni kipo moyoni. Kwa hiyo hakifi. Basi baada ya hapo kitu cha pili nilichojaribu nikajaribu kufuma gauni. Nikasema hebu ngoja na mimi nijaribu gauni kama nitaweza. Sijaona popote ninapofanya hilo gauni wala sijafundishwa, nikajifuma na gauni na likatokea na mtoto anavaa kabisa na yani ni nzuri, watu wakalipenda. Basi nikaanza, kwa sababu pale ilikuwa kile kitu kimekuja tu kama ghafla, sikujipanga labda nataka kufanya kitu hichi, sijui mtaji, sijui nini. Nikasema sasa hapa sawa, kumbe kufuma nakumbuka naweza, lakini kwa nini siwaze vitu vidogo vidogo? Maana kweli nimeona watu wanafuma magauni wanauza bei kubwa, sijui 18,000, sijui 20,000. Nikasema mimi mtaji wa kufanya kitu kama hicho sasa hivi sina. Kwa nini sibuni vitu vidogo vidogo ambavyo nitafanya kama kibiashara kidogo? Ngoja nijaribu. Nikawaza socks. Sijaona bado kama kuna socks za kufuma. Nikaziwaza tu kwenye akili yangu. Nikasema hivi ngoja nijaribu socks. Nikaanza kujaribu. Nikajaribu sana muda mrefu kama siku 3 siku 4 sikuweza. Ndio nikawaza hebu ngoja kwanza niingie ku YouTube nitafute tafute labda itakuwa wanafuma. Nikajaribu ku Google nani kule kwenye Google, nikaingia YouTube nikaandika kwa Kiswahili, lakini hazikuja hizi niseme hizi nini za Kiswahili kwamba kuna Waswahili waliotengeneza hizi socks hapa Tanzania wanaongea kwa Kiswahili wanaelekeza jinsi ya kufuma socks. Hakukuwa na hizo link zao. Basi nikajaribu kuandika hata kwa Kiingereza, zikawa zinakuja za yani za nchi za wenzetu. Sasa unakuta zile clip zile sasa wameongea kwa lugha yao. Kwa hiyo inakuwa sasa ni ngumu kuwafanyaje kuwaelewa wanaongea nini. Maana wanaelekeza hizi socks zina mahesabu, wanahesabu. Unajua kabisa hapa anahesabu, lakini jinsi anahesabu nini? Yaani nikaa napata shida, lakini sikukata tamaa, nikaendelea Download hivyo viklipu vingi vingi, nikakutana na vya Kiingereza, ndio kaa kidogo sana napata zile idea na vya Kiarabu. Kila Kiarabu kidogo pia naelewa, maana nimesoma madrasa. Kwa wale Waarabu na za Kizungu ndio nikaa napata pata idea. Nikachagua mbinu ambayo ni rahisi kwangu mimi kutengeneza. Nikaanza kudesign socks tofauti tofauti kwa rangi tofauti tofauti, na mara ya kwanza kabisa ni design socks hizi ndio socks za kwanza ambazo niliziona kwenye mtandao. Nikasema hebu ngoja nizijaribu kwanza kuzipost nione mwitikio wa watu, watazipendaje. Walikuwa ni wamevaa wazungu wenyewe miguuni, nikazipost. Basi rangi zilikuwa hizi, watu wakapenda, nataka nataka nataka, wakawa wengi. Oda yangu ya kwanza kubwa ilikuwa imetoka ni Dodoma. UDOM pale kuna rafiki yangu alikuwa yuko pale chuo. Basi akaposti, wenzake wakaona wanachuo wakapenda. Tufumie tufumie. Sasa mimi hapo sema nimeshaposti, sijui size, sijui chochote, lakini siachi, ngoja nijaribu kufuma. Zilinichukua muda kumaliza kwa sababu nilikuwa bado kwanza mkono ni mzito, sikufuma muda mrefu. Lakini nikajitahidi, nikamwambia subiri basi nafumia. Nikafuma, ilikuwa rangi hii hapa nyeusi. Sasa pale mpaka zimeisha, zikawa zimechafuka, maana ni kufuma na kufumua. Zilichafuka zikachafuka, nikasema lakini hata sikati tamaa, nikazifuma mpaka zilipokamilika pia zinazotakiwa, nikazifua vizuri, nikazianika, nikamaliza, nikazipaki. Hapo kute nyingine zimepishana, kuna kubwa kuna ndogo. Nikasema pote hapo ngoja kwanza hizi ziende, maana huu ni mwanzo, mwanzo ni mgumu siku zote, lakini nitajitahidi nijue na size. Basi mzigo wa kwanza hiyo oda nikaituma Dodoma, ikafika na ikauzika vizuri, akanitumia hela yangu. Baada ya hapo nikaa kila nikikaa mawazo yanazidi kuja, nikasema sasa hapa nafuma socks, lakini watu wana miguu yani size tofauti tofauti, kuna wengine wanavaa size ndogo, wengine kubwa. Sasa nitajuaje mtu anavaa size gani? Basi nikaa nachukua peni na karatasi, nikaanza kwanza kujipimisha mimi mwenyewe. Navaa namba 40 kiatu, nikasema ngoja nifume socks mpaka itakayonitosha mimi, afu ndo nitaanza hapo kutengeneza size. Nikafuma socks, nilivyoijaribisha nikasema sasa hii hapa imenitosha, hebu iwe ni hesabu, na hesabu hizi line. Nikahesabu nikajua line kadhaa ni namba 40. Kwa ile sasa kujua size, nikitaka kushuka chini nashusha napunguza line, nikitaka kuongeza napandisha line. Hivyo hivyo nikawa najua size. Basi nikamtoa nikamwambia navaa socks basi namba 37, namfumia na anavaa inamtosha. Navaa socks namba 42 namfumia na anavaa inamtosha.
Tulizoea kuona nyuzi zikitumiwa katika ufumaji wa vitambaa ambavyo viliwekwa katika meza na makochi, lakini utamaduni huo ulitoweka baada ya watu kugundua namna nyingine ya kupamba nyumba zao kwa kutumia mito. Hivyo katika ufumaji wake, wapo walioshangaa kazi yake, lakini alikabiliana na hilo.
Tumezoea watu wanaofuma fuma ni wabibi wa mama wale watu wazima, ndio unakuta mtu kashika uzi anafuma vitambaa. Maana kama sasa hivi kama vitambaa wanaona kama vimekuwa out of fashion. Wanaona wewe ni vitu sijui. Maana sasa hivi kwanza kutandika tandika vitambaa kwenye masofa watu yani wanaona kama ni kitu cha fani cha kizamani. Sasa hivi kuna fashion siku za mito. Kwa mambo ya vitambaa kama wanaona kama vimepitwa na wakati. Lakini sasa huu uzi kumbe sio kwa ajili ya vitambaa tu. Uzi unaweza kufanya kwa vitu tofauti tofauti.
Hata mwenyewe nilikuwa nashangaa uzi wanashonea nguo kabisa mtoto akapendeza. Lakini nilipojaribu nikaona mwanangu anapendeza, basi naendelea kuzitumia hizo nguo za uzi. Kwa hiyo naona ni kitu kizuri tu kwangu. Hata kama ni watu labda wanaona kama ni kitu cha zamani, mtu ambaye hajaona anaweza akashangaa. Lakini akishaona mtoto amevaa amependeza, yeye mwenyewe anakubali.
Sasa kwa mfano kama mimi hapa, kwa sababu yani nilivyoanza kufuma ni kitu ambacho nimekipenda kutoka moyoni. Kwa hiyo yani sikuwa na ule uoga, sijui kwamba eti naogopa kufuma sijui mbele za watu. Hapana, mimi yani nikaa kufuma naona kama yani nikikaa sehemu hivi hata kama kuna mkusanyiko wa watu, mimi ninatoa sindano yangu na uzi wangu na kufuma. Yani nikitoka popote kwenye handbag yangu sikosi uzi na sindano. Hata kwenye daladala nikifika, yani kitendo cha kupata siti nikikaa hivi, ni uzi wangu na sindano nafuma chochote, yani kidogo kidogo kama hivi visoksi. Yani sijawahi kukaa tangu nimeanza kufuma, sijawahi kukaa tu hivi nimekaa hivi free bila kazi. Yani ni kufuma hata kama naangalia TV popote nafuma. Yani hata niende kwenye ofisi ya mtu labda akaniweka nje, kaniambia kaniweka benchi pale, subiri kidogo, natoa uzi wangu mimi nafuma. Kwa hiyo mimi kufuma nafuma popote. Yani siogopi sijui mtu atanionaje, kwa sababu vile nilivyokuwa nikifanya hivyo kuna watu kule watakushangaa. Kwa maana kuna masista du, mimi mtu atasema huyu mdada amekaa anafuma kama mbibi. Yeye mwenyewe moyoni mwake, yani mtu vile anapokuangalia anasema baba kama anajiuliza. Lakini kuna watu wengine ambao wana unafuma nini dada? Baba anafuma kofia, unafuma socks. Ni kitu kizuri sana. Pale pale unakuta mwingine kama labda ipo ambayo tayari nikuonyesha unafuma socks kama hiyo, anaweza kumuonyesha hata picha kwenye simu. Unafuma labda socks ipo hivi. Mbona nimependa? Naomba uchukue namba zangu. Basi ndio nikaa napata wateja kwa design hizo. Sasa hata nikienda msikitini, kute labda ibada imeshaisha, tumekaa tu tunasikiliza sikiliza, labda tunasubiri subiri muda tunavuta vuta pale, anaweza akaja mtu Nikaa labda nimevaa mimi mwenyewe pia socks zangu miguuni. Hii socks ndio umenunua wapi? Naambia zinafuma mwenyewe. Hebu sasa pale ndo kwenye kujiongeza sasa unamuonyesha na picha ambazo nimeshapiga kwenye simu. Nafuma kama hizi, kuna design kama hizi. Hebu naomba uchukue namba yangu utanitumia hizo picha. Kwa hiyo unakuta napata wateja kwa design hizo. Na wateja wengine ndo kama hivyo nawapata kwa nikipost kama yuko Facebook, na yaani unakuta sana wateja wanakuja kwa design hizo, unakuta mtu anapenda kile kitu ulichokifanya, na pia ili kitu chako kijulikane lazima uonekane ukikifanya. Kwa hiyo ni kama ni popote, yani popote nafuma popote. Ili mradi tu ikiwe kitu ambacho kidogo unaweza ukakifuma kwa sio kama unaweza kubebelea mgauni kama hivi kwenye gari. Kwa hiyo vitu kwa sababu vya kufuma ni vingi vidogo, kama kuna hereni tunafuma hizo, kuna hivyo vikacha, yani popote unaweza ukakaa na ukafanya ukafuma, na watu wengi sasa hivi wanakuwa kama wanaelewa.
Na hivi ni namna anavyotengeneza soksi kwa kuanza kuzungusha uzi kwenye kidole, kisha kutumia sindano yake kufuma. Na hatua hizi hutumika pia katika ufumaji wa viatu, magauni, kofia, vibanio vya nywele na vitu vingine. Cha kuzingatia ni hesabu ya mizunguko unayofuma kulingana na kitu unachotengeneza. Yapo mengi yanayomhusu mume wake Halima, ambaye hakutaka afanye kazi hii, lakini baadaye akaamua kumsapoti mke wake kuendelea na ufumaji.
Muitikio kwa mume wangu mwanzo kabisa, kwanza alikuwa haelewi, kwa sababu mimi hapa kama nilivyosema mwanzo ni mwalimu, nimemaliza pale chuo. Sasa yeye yani moja kwa moja alikuwa anategemea nikishamaliza tu chuo nianze kufanya ma application kwenye mashule, nipate shule niende nikafundishe. Sasa na mambo haya changamoto za walimu hizi zimekuja, zimekuwa kama ngumu, yani tuseme kazi kwa ujumla zimekuwa ngumu. Sasa mimi nikaona kuliko tu kukaa kuendelea kufanya ma application kusubiri sijui uajiriwe, kama unapoteza muda. Na hiki kitu yani kimekuja automatic hiki cha kufuma, sikupanga nikasema baba mimi nikimaliza chuo nitakaa nifume. Hapana. Yani kimetokea tu, maana nilikuwa tu nimekaa na mimi pia hivyo hivyo mwanzo nilikuwa nasubiri hizo application zitoke, nifanyaje nikafundisha. Sasa kilivyotokea hichi hapa nikaona kwamba naweza nikafanya na watu wakakipokea na wakanunua, kwa hiyo inakuwa kama ni kibiashara. Ngoja nikiendeleze. Nikaa sasa nikifuma hivi, saa ingine anajichukulia sijui vipi, maana alikuwa anafoka saa ingine, maana mwanzo kabisa nilipoanza kufuma socks nilianza kujipima na miguu yangu. Nikaa basi navaa, napiga picha na posti. Hapendi. Unaposti miguu. Sijui nini. Yaani ikawa ni kitu kama sasa Mungu, sasa mimi nafanyaje? Nikasema kuna miguu ya plastiki inauzwa. Basi nikaanza kununua hivi miguu hivi vya plastiki. Nikawa basi ndo navalisha, napiga basi hapo roho yake ikaridhika. Nikaanza kujifunza kofia mimi mwenyewe. Nilipoanza kujifunza kofia sasa nikawa pia sina kichwa kile cha mdoli. Navaa afu najipiga hapo najiziba sura hata na star hapa usoni au hata na kiemoji chochote. Lakini pia alikuwa hataki. Nikute ile sura yako kwenye mtandao, yani alikuwa anafoka ni Nikasema Mungu wangu hapa nafanyaje? Lakini ngoja hamna shida.
Kwanza mara ya kwanza nilikuwa sitaki afanye hiyo kazi. Mimi nilikuwa nataka sana aendelee na ile fani aliyosoma nayo yeye. Umeona? Sasa yeye mwenyewe kwa hobu yake akasema kwa sasa hivi ajira inakuwa ni ngumu kupatikana. Bora niendelee na hii kazi hii kwanza mpaka pale nitakapofanikiwa kwenye mambo mengine.
Basi hivyo hivyo nikaendelea, nikawa nanunua hiyo midoli, kama nimenunua hicho kichwa cha mdoli, nikaanza kutengeneza na hivyo vicheni na viereni. Na mimi sasa ndio hivyo, hapendi ile nijitangaze kwenye mitandao, kwa hiyo nikaa natumia hii midoli kama kutangazia biashara. Kama ndio sasa hivi hizi socks ndo navalisha kwenye midoli kama hivi, kama nikifuma kofia naivalisha kwenye kichwa cha mdoli hivyo. Lakini sasa baadaye akawa bado ni mgumu kuelewa, anielewe. Lakini sasa mimi nikaa nikiuza vitu vangu, hela nafanyaje, na save, naeka naeka naeka. Sasa kuna muda unajua kwenye maisha saa ingine mtu unaweza kama amekwama kitu. Anakuambia sasa hapa mke wangu labda kitu fulani kama nimekwama, hebu naomba shilingi ngapi hapo? Naambia unazitaka hela lakini nikifuma unafoka. Kumbe hela tamu. Basi wewe unisaidie basi na yeye basi ndio namtolea, nampa kiasi anachokitaka hivyo. Basi akawa anaona sasa namfanyaje? Na muinspire na hivi vitu ninavyofanya, akaona kumbe hichi anachokifanya mke wangu ni kitu ambacho cha muhimu. Nikamwomba pia kuhusu mambo ya darasa. Nilianzisha darasa hapa hapa darasa na mimi nyumbani. Nikamwambia basi mume wangu naomba watu wanataka niwafundishe. Naomba wewe anakuja niwafundishe hapa nyumbani. Unafundisha shilingi ngapi? Nikamwambia hela tu ndio 50,000 tu ada. Akisikia hela basi anaona kitu kina faida. Nikamwambia sawa basi. Waje, lakini upange tu muda wewe, yani anapenda ratiba ya kula, yani isije ikavurugika. Upange muda wako wa kufanya kazi, huo umeshapika ndio ukae hapo nje na mambo yako.
Lakini mwisho wa siku nikajiona mimi pia nimeshaipenda hiyo kazi, aendelee na hiyo kazi yake. Kwa kutokana na kwanza alikuwa anapata wanafunzi, alifungua darasa kwa pale nyumbani. Darasa ikaenda na akawa anapata oda.
za mikoani, umeona, kuhusu swala hizo soksi, anafuma magauni, anafuma zile wanahitaji zile clutches, zile sukacha, sijui zile vitambaa vile. Sasa ikafikia hatua sasa, kwa kuwa naona kwamba nani yake imeshakuwa kubwa, mimi mwenyewe nikahamasika sasa. Sasa ngoja nimsapoti kwa kumfungulia sehemu, maana pale nyumbani ilikuwa kama vile ni padogo, maana watu wanaokuja pale na darasa alikuwa kalifungua ikakaa kama vile yani inakuwa padogo. Nikaamua sasa kumsupport sehemu nyingine. Kumsupport kwangu kikubwa hasa ni kuhusu swala la kumshauri sehemu ya kufungua sehemu ya frame kama hivi, ni sehemu ya biashara, alafu vile vile na ku design vitu vingine ambavyo tofauti na hivyo anavyovifuma, na hiyo ndio support yangu kubwa sana.
Kazi hii haihitaji rasilimali nyingi ili kuiendesha. Rasilimali ni wewe kuthubutu, kujituma na kupangilia muda wako, maana kitendea kazi ni wewe mwenyewe. Halima anatueleza ubunifu alionao katika kazi yake unaomtofautisha na wafumaji wengine, ukizingatia upo ukuaji wa teknolojia unaoweza kurahisisha kazi hii ya ufumaji kwa kutumia mashine.
Ni ubunifu wangu wa kipekee ni kutumia mkono, situmii mashine. Mfano kama gauni kama ile lote nimefuma kwa kutumia tu mkono na uzi, haikuingia mashine hapa wala chochote. Huo ndio ubunifu wangu ambao naweza nikasema ndio unafanya ambao mtu ile gauni aweza kwenda kulikuta labda sehemu nyingine, mtu labda kwenye maduka kama hapa Tandika nilipo kuna maduka mengi ya nguo, lakini nguo ambazo mtu atazikuta kwangu hata akazikuta duka lingine na lingine, kwa sababu zile nguo nimezitengeneza mimi kwa mkono wangu.
Pamoja na kuwa na ubunifu huo, anajitoa kusaidia wengine kujikwamua katika maisha. Na huyu ni mmoja wa wanafunzi wake ambaye hakusita kushuhudia uzuri wa kazi hii.
Nimehitimu kidato cha 4, pia nina certificate ya nursing. Kutokana na ajira ilivyokuwa ngumu, nikaona siwezi kukaa hivi hivi tu, nikaamua kutafuta ujuzi mwingine ambao utaweza kuniingizia 200 300. Ndipo nilipokuwa, maana napenda sana kuingia mitandaoni kutafuta kitu ambacho naweza nikakifanya mimi mwenyewe. Ndipo nikakutana na grupu. Katika hizo grupu za biashara ndo nilipokutana na dada Halima. Nilipenda kile kitu kwa sababu pia nina idea ya kushona shona. Kwa hiyo nikaa najiuliza, siku nyingi nilikuwa natamani nani anayeweza kufundisha hivi vitu. Kwa hiyo nilipoingia Facebook nikakutana na grupu ya Halima, ndipo pale pale nikasema hapana, lazima nikutane naye anifundishe. Basi nikaingia Facebook nikachukua namba zake, nikamtafuta private, nikamwambia dada, mimi nataka nijifunze jinsi ya kushona. Akaniuliza una idea ya kushona? Nikamwambia ndio. Akasema basi karibu. Nikamwambia gharama, akaniambia gharama 50,000 na utajifunza kila kitu, ila sio lazima uilipe yote, utalipa kidogo kidogo kadri unavyozidi kujifunza, ile kitu unachojua ndo kitakachokulipia ada kwa baadaye. Kweli namshukuru Mungu, nilikutana naye mwezi wa 9. Mimi maana nimeanza kujifunza mwezi wa 9, tulikutana naye pale Rozana. Nimeenda pale, kweli nilikuwa peke yangu, namshukuru Mungu kutokana kitu kipo kwenye damu na nilikuwa na nia nacho. Siku ya kwanza na ya pili niliona kama kuna ugumu fulani, nikaona mimi siwezi. Akasema hamna, wenzio wanakuja hapa bila hata mtu ajue hata kushika sindano, we unaweza, utaweza. Kweli ndani ya siku 3 mimi nilifuma soksi moja. Kadri siku zilivyozidi kwenda akawa ananifundisha staili tofauti tofauti za soksi, nikajikuta naweza. Na kweli oda zikitokea nyingi alikuwa ananipa, alipoona sasa hapa naweza nikapokea oda ya mtu. Namshukuru Mungu, ada iliyokuwa imebaki nililipa kwa kuuza hizo soksi, maana anakupa oda, unanunua uzi wako, mteja akija akichukua zile soksi anakupa kilichokuwa chako. Kwa hiyo biashara ile ya soksi mwanzoni ndio ilinifanya kumalizia ada ambayo ilikuwa imebaki. Kitu kingine, mama yangu kwanza, kabla nilipopata hii idea ya kufuma, mama ndo alikuwa mtu wa kwanza kunisapoti. Yaani nilivyomuonyesha tu nikamwambia mama, mimi nimependa kujifunza hichi kitu. Akaniambia utaweza. Nikamwambia mimi kufuma naweza, labda tu vingine ndo vinishinde. Kweli yeye ndo alinipa ada hiyo nusu, Akaniambia nyingine utajimalizia mwenyewe.
Wasaa wa wateja ukawadia, nao wakatueleza namna wanavyovutiwa na bidhaa hizi zitokanazo na ufumaji.
Tumefahamiana na Halima, ni mfanyabiashara na jirani yangu hapa. Huwa napendelea kununua bidhaa zake na zina ubora. Pia nashauri wanawake wenzangu pia wapendelee bidhaa zake kwa sababu zina ubora na wabadilike, na pia tusapotiane.
Kitu hasa kinachonivutia katika nguo za uzi ni kwamba kwanza ni nguo ambazo ni za kipekee, so nguo ambazo kila mtoto anayo nini nini, yani ni za kipekee kiasi kwamba hata ukimvesha mtoto kila mtu lazima atamwangalia, hata mkipishana lazima atageuka mara pili kumwangalia, yani kama anakuwa kwenye mshangao kwamba wow, kanguo kauzi kamependeza kiukweli, yani kamependeza, hata mtoto akivaa anavutia, yani anaonekana tofauti kidogo.
Pia walitoa wito kwa wanaotamani kufanya kazi kuwa wasivunjike moyo. Ukipenda kazi hakikisha unaifanya kwa bidii.
Kwanza unatakiwa kwanza ujue kwanza unataka kufanya nini. Alafu kitu unachokipenda kukifanya ukifanye bila kujali watu watakuonaje au watakuchukuliaje. Fanya kile unachokipenda. Na pia usijibweteke tu labda kama ndio umemaliza sijui ndio una degree sijui una kitu gani. Usubiri kile kile ulichoajiriwa nacho ndio uje uajiriwe, ulichokisomea uje uajiriwe. Sasa hivi changamoto ya ajira imekuwa kubwa, inakuwa ni unachelewa. Kuangalia fursa kama hizi, kama kitu cha hivi vya kufanya vitu hivi vya uzi ni kitu ambacho hakihitaji mtaji kwamba mkubwa ili uanze kufanyaje kuanza. Unaweza ukawa tu na 5,000, ukanunua sindano yako, ukanunua buni zako mbili za uzi, kama umejifunza kujua labda hizi socks ukafuma ukauza na mambo yakafanyaje yakaendelea.
Wito wangu hasa kwa sisi wasichana, wasichana wengi tumekuwa tukitegemea maisha ya kupewa. Wengi yani tunaishi kwa kusubiria upewe. Lakini mimi ningeomba kuwashauri wasichana, wadada, wa mama, kama unajijua una kipaji, lazima kitumie kile kipaji chako ili kupata angalau hela ya mahitaji madogo madogo, kwa sababu unapotegemea kupewa, kuna anayekupa siku anakosa, alafu unaweza ukashawishika ukaingia kwenye mambo mengine mabaya wakati wewe una kipaji. Kwa hiyo nilikuwa nawashauri tu wasichana wenzangu, tujitahidi kujituma, hata kama kitu huwezi, kama una nia utaweza tu, tusitegemee kupewa, tujitume wenyewe.
Nasoro hakubaki nyuma, ana neno kwa wakina baba.
Mimi ushauri wangu nawaambia wakina baba wenzangu kwamba kwa wake zao kama wana vipaji kama hivi, wasiwabane, wawachie huru, wafanye wanachokiweza na wanachokitaka wao. Sababu ukiwabana kama hivi kuna fursa zingine wanafanya wanazikosa.
Zipo kazi nyingi ambazo unaweza ukazifanya na ukajikwamua kimaisha. Naam, inawezekana ukaweka juhudi na malengo. Mpaka hapo sina la ziada. Ulikuwa nami mwandaaji na msimuliaji wa makala hii, Mkwaji Masatu.